Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekutana leo kwa ajili ya kufahamishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, na kikao changu hiki cha leo nakusudia kujibu maneno aliyozungumza al-ustadh Ustadh Shafi Shomari baada ya kuweka kipindi chake pamoja na mtangazaji wake wa TV ya Mtoro, wakiwa wanazungumza baadhi ya mambo, lakini katika mambo waliyozungumza waligusia ile kadhia ya lile neno la la ilaha illa Allah kuwa maana yake ni haleluya. Hii kadhia ni maarufu, wala sitaki kuirudia mimi kwa sababu kila mmoja anafahamu kadhia hii ilikuwaje na imeishia vipi pale tuliposimamia. Lakini nataka kutumia muda huu mdogo sana katika kuvisherehesha vipengele ambavyo yeye amevizungumza katika maneno yake yale, halafu baadaye tumwambie kwa nasaha tu kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam imekuja katika riwaya amesema, alfitnatu naima la'ana Allahu man ayqadhaha. Hizi ni nasaha tu kwa ndugu yetu Shafi Shomari. Fitna imelala, Allah subhanahu wa ta'ala amlaani yule ambaye ataiamsha fitna. Hili jambo lilikuwa lishazimika, lishatulia kimya, lakini amekuja kuliamsha kwa mtindo mwingine ndugu Shafi Shomari. Kwa mtindo gani amekuja kuliamsha jambo hili? Ndugu zangu, amekuja kutuambia kwamba na kutuaminisha kwamba Sheikh Al-Hadi hakukosea aliposema kuwa haleluya la ilaha illa Allah, bali akafika kusema kwamba Sheikh Al-Hadi hakusema hivyo. Sheikh Al-Hadi hakusema kwamba haleluya ni la ilaha illa Allah. Alisemaje? Alisema kwamba haleluya ni neno la Kiebrania na ukileta kwenye Kiarabu itakuwa kwa maana ya halilu, na ikishakuwa kwa maana halilu, yani subhanallah.
Sasa akaja shekhe wa mkoa Alhadi Musa.
Naam.
Yeye akatafsiri akasema haleluya hili lisikupeni shida. Ili haleluya hili manake ukisema haleluya umetumia lugha ya Kiibrania. Sijui unanielewa?
Naam.
Lakini maneno haya ukiyaleta katika lugha ya Kiarabu utasema halilu kwa fi'lu amri. Manake unawaamrisha watu mtukuzeni Mungu. Ukitaka kusema neno mtukuzeni Mungu kwa Kiebrania utawaambia watu haleluya. Ukitaka kusema maneno haya kwa Kiarabu utasema halilu, kwamba nyinyi jamani, nyinyi mtukuzeni Mungu. Sijui unanielewa?
Naam.
Kwa Kiswahili ndio tunasema mtukuzeni Mungu, ila nasi katika Kiarabu tuna maneno mengine, takbir, Allahu akbar. Sijui tunaelewana?
Naam.
Kwa hiyo Sheikh Alhadi Musa aliposema haleluya ndiyo halilu, sasa kuna watu wameelewa vibaya.
Ndugu yangu Shafi'i, hawa tunaozungumza nao Waislamu ni watu wazima, wana akili zao timamu na kumbukumbu zipo. Alhadi amesema kwa kinywa kipana akiwa ana confidence na anachokizungumza, akitwambia tusome, tusome, tusome sana tutaelewa tu. Ndivyo alivyozungumza Alhadi kwamba haleluya maana yake la ilaha illa Allah, someni tu mtajua. Ndio hivyo alivyozungumza na maneno yako wazi, haleluya ndiyo la ilaha illa Allah. Leo hii mchana kweupe anakuja mtu anatuambia kwamba shekhe hakusema hivyo, kasema Kiebrania, Kiebrania. La, hapana.
Nini habari ya kuingia kanisani? Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume na Mtume aliwakaribisha katika Masjid Nabawi, Nasara na jirani. Mtume aliwakaribisha katika msikiti wake kwa ajili ya mjadala, na wakaanza kujadiliana naye. Na ulipofika wakati wa ibada zao, Mtume aliwaruhusu katika msikiti wake, ikawa wanafanya ibada zao, haleluya, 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 kwa maana halilu halilu, la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah, halilu halilu.
Semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja. Ukisikia Wakristo wanasema haleluya, maana yake wanamtukuza Mungu. Ndio maana yake la ilaha. Usipate tabu, soma vizuri tu. Wewe ukimsikia mtu anasema haleluya, anasema anakufuru. Halilu, halilu. Tahlili hiyo. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakawa wanasema haleluya ndani ya msikiti wa Mtume, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu. Sasa ambaye anasema sisi ni
Wanatafsiri kwamba haleluya maana yake ndo la ilaha illa Allah. Sio kweli, na shekhe hajasema hivyo. Sio kweli, na shekhe hajasema hivyo.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana halilu, halilu, la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya, haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu, halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Alisema haleluya ni Kibrania, manake unawataka watu wamtukuze Mungu. Kwa Kiarabu tunasema halilu kwa fi'lu amri kule, sio wau jamaa ipo kuashiria watu wengi. Jamani nyinyi mtukuzeni Mungu, nyinyi ndio mtasema la ilaha illa Allah.
Rekodi ziko wazi. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, wala maslahi ya kidunia tusiyaweke mbele, yatakuja kutuangamiza na kutufedhehesha. Kwa hivyo Sheikh Al-Hadi alizungumza hivi na watu wote walielewa hivi, na sio kwamba anavyosema yeye Sheikh Shafi anasema kwamba kuna baadhi ya watu hawakumuelewa au wamemuelewa vibaya Sheikh Al-Hadi kwenye maana ya hili neno haleluya. Subhanallah. Ndugu zangu, sisi sote tulielewa, na ndio maana wakasimama kina Yussuf Diwani kuja kutaka kumtetea Sheikh Al-Hadi, kwa sababu hata wao walielewa kwamba Sheikh kasema haleluya maana yake ni nini? Ni la ilaha illa Allah. Na kutaka kuthibitisha hilo, ndugu Yussuf Diwani aliweka kipindi kwa mara ya kwanza akamtetea Sheikh Al-Hadi kwamba amesema haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah, na yeye akatoa hoja zenye kuthibitisha kwa upande wake haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah, ingawa aliongopa, alidanganya kwenye hoja hizo. Alituambia, alitutaka kutuaminisha kwamba alikuwa anasoma kwenye kitabu maandishi anayoyasoma, lakini kumbe hakuwa anasoma kitabu, alikuwa amekopia page, akwenda kuikopi page kutoka kwenye internet inayoitwa mtandao wa Wikipedia. Na hayo maneno yaliyoandikwa kwenye Wikipedia, kwa masikitiko alikuwa anayasoma sivyo. Maneno yameandikwa vingine, yeye akaja akaongeza maneno yake akasema maana ya pili, almaana thani, maana ya pili ya neno haleluya ni la ilaha illa Allah. Kipengele hichi hakimo kwenye Wikipedia, na hayo maneno hakuyatoa kwenye kitabu, ameyatoa kwenye Wikipedia. Na sisi hivi tulimwambia mpaka leo kimya, na tulimtaka hai
Sasa nini haleluya maana yake ni nini? Sikiliza sasa haya maneno, na alafu baadaye nitakuwa nimetanguliza kwa beskeli ya miti, alafu nasubiria baadaye nije nijishindilie msumari wa kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunaposema haleluya ni nini? Ibaratun ibraniya muallafatun min kalimataini fi lughati alibraniya.
Tayyib.
Tunasema unaposema haleluya ni ibara iliyoambatana na maneno mawili, tena maneno hayo katika lugha ya Kiibrani. Alula, neno la kwanza katika hayo maneno ya tafsiri ya neno haleluya bil ibraniya kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Sabihu arrab, msabihini Mola, msabihini Mwenyezi Mungu, msabihini Muumba katika hali za namna hiyo. Sabihu arrab, hii ni maana ya kwanza katika maana ya neno haleluya bilughati librania, kwa lugha ya Kiibrani. Lakini kadhalika vile vile maana ya pili ya neno haleluya bilughati librani, maana yake la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Nalirudia tena na leo, aje Yussuf Diwani, najua atanisikia hapa ninavyosema hivi, aje atuambie ya kwamba maneno yale alipoyasoma kwenye mtandao Je, kayatoa kwenye mtandao kweli au kayatoa kwenye kitabu? Kama ni kitabu atuonyeshe, inshallah, yalla biha. Lakini kama si kitabu atuambie, jamani, kweli nimekwenda kuyasoma kwenye mtandao maneno haya, kisha huo mtandao ausome ndivyo ulivyoandikwa. Hamna kitu kinachosemwa almaana thani la ilaha illa Allah. Hicho kitu hakikuwepo kwenye Wikipedia. Kwa hivyo huu uongo aliuzungumza Yussuf Diwani akitaka kutuaminisha kwamba Sheikh alipatia aliposema la ilaha illa Allah, haleluya ndio la ilaha illa Allah. Kisha leo nani huyu Shafi Shomari anakuja kutuambia kwamba sisi hatukumuelewa Alhadi. Hilo ni la kwanza. Lakini kwa mara ya pili alikuja tena kuzungumza Yussuf Diwani akasema kwamba yeye ana kitabu kinachoitwa Al-Injilu Al-Qadimu kama duwina. Hichi kitabu ndani yake kimeandikwa haleluya, maana yake ni la ilaha illa Allah.
Mimi nina kitabu kinachoitwa Injilul Qadim kama duwina. Injilul Qadim kama duwina. Nenda kakisome kitabu hicho, nenda ukurasa wa 16 utayapata maneno haya ninayokueleza. Na kama huna, mimi nitakiweka hichi kitabu hapa na kila mmoja atakiona katika mazingira kama haya.
Sisi tukamwambia lete tukione, mpaka leo kimya, hakukileta kitabu hicho. Mtu muongo njia yake fupi tu, maeneo madogo madogo tunamkamata, lete kitabu tukione. Alisema ana kitabu hicho, ukurasa wa 16 yameandikwa hayo, lete tu yaone. Mpaka leo kimya. Lakini bado alikuwa yupo katika njia za kumtetea nani? Za kumtetea Alhadi kwamba amesema la ilaha illa Allah, maana yake nini? Ni haleluya. Maneno yako wazi. Sio hapo tu, akaja kwa mara ya tatu akatuletea korokoro, maana si kitabu, korokoro la Almunjid akatuletea hapa kwamba eti imesemwa kuwa haleluya ni la ilaha illa Allah.
Ukienda katika Almunjidi, qala haleluya, qala haleluya, nawe utaiona hapo, tunakuwekea uione mwenyewe. Ibrania katika lugha ya Kiarabu ya Kiibrani, qala la ilaha illa Allah. Angalia haya maneno, yani haleluya Ibrania, yani haleluya hilo neno, alafu kuna bracket hapo unaiona Ibrania, qala la ilaha illa Allah. Ndiyo maana yake katika hali ya namna hiyo.
Alhamdulillah, kwa taufiki ya Allah. Allah ni mwingi wa rehma na ni mwingi wa fadhila, akatuafikisha sisi kukifanyia bahthi kitabu, kukichambua na kuwaelezea Waislamu uvundo, uongo, ukafiri, uovu uliomo katika kitabu kile Almunjid. Na kwa taarifa yenu ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu Almunjid kimeandikwa katika kismu lugha, katika kismu al-a'lam na katika kismu al-adab. Mimi nimechambua katika video ile kismu moja tu, kismu lugha, sikugusia kismu al-a'lam, na wasomi wanaijua kismu al-a'lam ni chafu, ni mbovu kuliko kismu lugha ambayo tumeizungumza. Kwa hivyo sije akajaribu mtu kuifufua tena fitna ile, bora iachwe hivyo hivyo kimya. Asije akajaribu mtu kutaka kuizungumza, kuitetea Almunjid. Wallahi fitna hii ilale, iachwe ilale. Watu washaelewa kwamba Alhadi kakosea kwenye hili, akiamua kuja kutubia mbele za watu yalla biha, hakuamua atakutana na Mola wake tabaraka wa taala. Kwa hivyo Yussuf Diwani alielewa, ndio hii point yangu nakusudia kwamba watu tulimuelewa, sio kwamba anasema Shafi sisi hatukuelewa vibaya, tumeelewa eti haleluya maana yake la ilaha. Tulifahamu alichokizungumza nani, alichokizungumza Alhadi. Lakini kadhalika ndugu yetu Shafi akazungumza jambo moja la kufurahisha aliposema kwamba Nabii Isa alimuuliza yule mtangazaji wake pale, Nabii Isa akitaka kuamrisha watu wamtaje Mungu atasemaje kwa Kiebrania?
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Kwa mfano leo Nabii Isa arudi hapa. Nabii Isa akitaka kuamrisha watu wamtaje Mungu atasemaje kwa Kiebrania?
Haleluya.
Haleluya. Si ndio anasema hivyo?
Ndio.
Atasemaje kwa Kiebrania? Yule bwana alikuwa pale akamjibu, atasema haleluya. Shafi anasema sasa tunagombana nini ikiwa haleluya Kiebrania ni kuamrisha watu wamtaje Mungu? Kisha akatilia mkazo katika hili pale aliposema kwamba Nabii Isa hakuwa akizungumza lugha ya Kiarabu. Nabii Isa alikuwa akizungumza lugha hii ya Kiebrania, naye akiwataka watu wamtaje Mungu atawaambia haleluya. Kwa hivyo wale watu wakiambiwa haleluya washafahamu kwamba tumeambiwa tumtukuze, tumtaje Mungu.
Lakini Nabii Isa hakuzungumza Kiarabu. Alizungumza hii lugha, naye akiwataka watu wamtaje Mungu anawaambia haleluya, mtajeni Mungu.
Kwa hivyo hili ni jambo la kumpongeza sana ndugu yetu Shafi kwamba yeye leo amekuja kumkejeli ndugu yake nani? Ndugu yake Yussuf Diwani, na kututhibitishia na kuwaaminisha Waislamu kwamba sisi tulipokuwa tukijibizana na Yussuf Diwani tulikuwa tupo katika haki ya kumjibu na kumkosoa juu ya uongo wake na talbisi zake. Yeye Yussuf Diwani alikuja akasema ya kwamba Nabii Isa alikuwa akisema haleluya kwa maana ya la ilaha illa Allah. Kisha akaja Paulo akaja kubadilisha matumizi yake akaleta katika matumizi mengine.
Ndugu zangu, hili neno lilitumiwa na Nabii Isa alayhi salatu wasalam miaka mingi sana. Baadaye, baada ya miaka 14 Nabii Isa alayhi salatu wasalam kupaa mbinguni sasa, ndipo akatokea mtu mmoja anaitwa Paulo, akabadilisha matumizi halisi ya neno lile. Badala ya kuwa la ilaha illa Allah alivyoacha Nabii Isa, yeye akabadilisha matumizi ya neno hili yakaanza kutumika katika matumizi mengine, wakaacha yale matumizi ya asli ambayo ni la ilaha illa Allah.
Sisi tukamwambia Yussuf Diwani, lete maandiko yanayosema hivi. Mpaka leo kimya. Mtu muongo, njia ya kumkamata ni ndogo tu. Leo hii anakuja ndugu yetu Shafi anasema kinagaubaga kabisa, Nabii Isa alikuwa akiwaamrisha watu, au kama atakuja leo akitaka kuamrisha watu akiwaambia mtajeni Mungu, mtukuzeni Mungu, kwa maana haleluya maana yake ni kumtukuza Mungu, sio nini? Sio la ilaha, sio la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hii kesi tutawaachia ndugu yetu Shafi na ndugu na Yussuf Diwani, watajua watakutana wapi kugombana, kurekebishana, kumalizana, umeniaibisha, umenifedhesha, hiyo watamalizana wao. Lakini Yussuf Diwani alitudanganya alipotwambia kwamba Nabii Isa alikuwa akitumia kwa matumizi haya. Leo Shafi anatuambia Nabii Isa alikuwa akitumia kwa matumizi haya. Hivi hii kesi hii waacheni wenyewe, ndugu akigombana, wewe chukua jembe lako kalime.
Badala ya kuwa la ilaha illa Allah alivyoacha Nabii Isa, yeye akabadilisha matumizi ya neno hili yakaanza kutumika katika matumizi mengine, wakaacha yale matumizi ya asli ambayo ni la ilaha illa Allah.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa mfano leo Nabii Isa arudi hapa. Nabii Isa akitaka kuamrisha watu wamtaje Mungu atasemaje kwa Kiebrania?
Haleluya.
Haleluya. Si ndio anasema hivyo?
Ndio.
Badala ya kuwa la ilaha illa Allah alivyoacha Nabii Isa, yeye akabadilisha matumizi ya neno hili yakaanza kutumika katika matumizi mengine, wakaacha yale matumizi ya asli ambayo ni la ilaha illa Allah.
Lakini Nabii Isa hakuzungumza Kiarabu. Alizungumza hii lugha, naye akiwataka watu wamtaje Mungu anawaambia haleluya, mtajeni Mungu.
Lakini mwisho kuna jambo hili sitaki kuliacha, nimshukuru pia na kumpongeza ndugu yetu Shafi kwa kuja kumaliza mzozo huu na kutatua kesi hii kiaina aina fulani, pamoja na kwamba ndani yake alikuwa anataka kumpamba Sheikh Al-Hadi, lakini alhamdulillah hili jambo naona limekwisha vizuri tu, wala sidhani kama kuna mtu atakuja kuendelea kuzungumza tena. Huyu Shafi amezungumza wazi kabisa katika kusapoti upande wetu sisi kwamba haleluya sio la ilaha illa Allah. Haleluya ni kuwapa watu amri ya kumtaja Mwenyezi Mungu.
Lakini haleluya sio la ilaha illa Allah. Haleluya ni kuwapa watu amri ya kumtaja Mungu. Lakini haleluya sio la ilaha illa Allah. Haleluya ni kuwapa watu amri ya kumtaja Mungu. Lakini haleluya sio la ilaha illa Allah. Haleluya ni kuwapa watu amri ya kumtaja Mungu.
Ndugu zangu, hapa kuna jambo moja ambalo nataka litanabahishe sana, na jambo hili limekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam likiwa linafafanua matumizi ya kumtaja Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumpwekesha Mungu. Haya maneno katika sheria yetu ndugu zangu wa Kiislamu, kila moja linabeba maana yake yakizungumzwa katika sheria. Mtume anasema inna likulli tasbihatin sadaqa. Kila tasbih, ikisemwa tasbih maana yake ni subhanallah. Na ukitaka kumwamrisha mtu aseme hivyo, yani kumtakasa Mungu, unamwambia sabbih, kama ilivyokuja katika Qur'ani, sabbihisma rabbikal a'la. Kwa hivyo kulli tasbihatin sadaqa, tasbih ni kusema subhanallah. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmida, tahmida ni kusema alhamdulillah. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Takbir maana yake ni kusema Allahu akbar.
Wa kulli tahlilatin sadaqa, na tahlil ni kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo kusema la ilaha illa Allah katika sheria yetu sisi ni kupwekesha, yani kumpwekesha Mungu subhanahu wa ta'ala, kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake. Haiitwi kutukuza, haiitwi kusifu, hii inaitwa tauhid. Na kisheria katika vitabu vya tauhid utakuta inaitwa kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid, neno la kumpwekesha Mungu ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tusichanganyiwe madawa tukaambiwa halilu fi'lu amri ya kuambiwa kwamba ni kumtukuza Mungu. La, ukimwambia mtu halil, yani unamwambia aseme la ilaha illa Allah katika sheria, maana yake ni kumwambia aseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno haleluya katika lugha ya Kiibrania likiletwa katika lugha ya Kiarabu sio maana yake halil, hapana, maana yake ni sabbih. Haya maelezo tumeyatoa katika vitabu mbalimbali na leo nayarudia tena. Ikiletwa katika lugha ya Kiarabu itakuwa maana yake sabbih, sema subhanallah, mtakase Mungu. Au unaweza ukasema majidullah, mtukuzeni Mungu kwa sifa zake, sio kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hawa wamechukua ile haleluya, umeona hivi linavyotamkika, wakaleta katika Kiarabu halil, ile fi'li halala yuhallilu, wakafananisha tu kimatamshi, lakini kimaana hasa sivyo hivyo inavyochukuliwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Hii nukta nitaka nitanabaishe sana ili watu waielewe. Naona watu wanaikariri sana, Shafi anaikariri sana nukta hii. Nadhani hii kesi itakuwa imekwisha. Huu ndio upande wetu sisi, tulikuwa tunazungumza hilo na tukatoa hoja mbalimbali kupitia vitabu kwamba haleluya maana yake ni kumtukuza na kumtakasa Mungu, wala sio maana yake nini haleluya. Na leo Shafii anathibitisha waziwazi juu ya hilo. Kwa hivyo kumbe alipokuja Yussuf Diwani kuthibitisha kwa nguvu zote, kutaka kujaribu kuthibitisha haleluya kwa maana yake la ilaha illallah, kumbe alikuwa muongo. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala analeta ushindi kwa njia tofauti tofauti. Na hii ndio tutapata kufahamu ndugu zetu Waislamu kwamba tulipokuwa tukilifanya hili sisi hatukuwa kama vile wanavyodhania watu. Lengo lilikuwa ni kufahamisha umma, hapa pana jambo limepita, watu wanataka kulazimisha Waislamu na Wakristo tuwe ndugu ndugu, tufatane fatane hivi. Haiko hivyo. Wakristo watabaki kwa Wakristo, tutaishi nao kwa amani, madhali hawatupigi wala sisi hatuwapigi, lakini isitake kulazimisha kwamba eti na wao wana la ilaha illa Allah kimtindo fulani. Haiko hivyo. Alhamdulillah, leo hii wazi wazi anatoka mtu katika safu zao anasema haleluya sio la ilaha illa Allah, haleluya ni kuamrisha watu wamtukuze Mungu. Big up brother kwenye hili, hongera sana. Isipokuwa tu na wanasihi watu kwamba njaa zetu tuweze kusema nazo, ndugu zangu wa Kiislamu. Tusije tukaona watu wana kitu fulani, wana mansab, wana vyeo, wana pesa, tukataka kuwatetea, kuficha makosa yao, ilhali ulimwengu mzima ushaona kwamba wamekosea. Hebu tusemeni na haya matumbo yetu baadhi ya wakati. Ukweli tusemeni kwamba huu ni ukweli, na uongo useme kwamba huu ni uongo. Mnasihini Alhadi, Alhadi rudi, Waislamu wanasubiri kusikia kauli yako kwamba pale umekosea, wazidi kukuamini. Lakini kwenye hili basi watu watakuwa na mashaka. Mnasihini hivyo, sio mnakuja kumpamba mbele za watu, hajasema kitu, kakisema wazi wazi huyu. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio nukta ambayo nilikuwa nataka kuibainisha, lakini narudia tena kumnasihi ndugu yangu Shafi, alfitnatu naima wa la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala na Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamlaani yule mwenye kuiamsha fitna. Wala hili jambo mimi sitaki kulizungumza tena kivitabu, tushazungumza sana, wala sina haja hasa ya kulizungumza, lakini tu nimeona kuna kitu hapa Shafi amekitaja ambavyo vinafungamana na huyu Yussuf Diwani, ndio maana mimi nikataka kuvizungumza vitu hivi ili watu wazidi kutilia mkazo katika yale tuliyosema, Yussuf Diwani muongo, Yussuf Diwani kadha. Leo Shafi anakuja kutaja nukta ambazo zinathibitisha ule uongo wake. Ndio maana mimi nimezungumza, lakini bila hivyo wala mimi nisingelizungumza, kwa sababu ni jambo ambalo tushalizungumza sana sana zaidi zaidi ya sana. Naomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika kila la kheri. Pale ambapo tumekosea ni katika udhaifu wetu na kutokana na shetani, na pale tupopatia ni kutokana na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.